Bwana Billnass akimoa Nandy wote watakufa kimziki. Tunakwamba basi hii hapa ni Star TV. Don't forget to like, comment na subscribe ili kwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Sebastian Ambako na kuletea mchongo mzima. Imekuwa ni desturi au imekuwa ni kawaida kwa wasanii wengi ambao wote wanafanya mziki au wote wako katika industry hii hapa ya entertainment, nikizungumzia basi kuigiza, lakini pia nikizungumzia mziki wa Tanzania ambako imekuwa ni kawaida kwao pindi watakapoweza kuwa pamoja kwa muda mrefu au kuweza kuoana, design kama vile vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya vinakuwa vina stop kwa muda, vingine vinakufa kabisa. So tumeweza kuona basi wasanii kadha wa kadha huko nyuma ambako walikuwa wamewekwa kwenye mahusiano, lakini pia wengine wameweza kuzaa, wengine wameweza kuoana. Tumeona basi ni jinsi gani baada ya kuwa pamoja mziki wao ukafa, wamekuwa tena watoi hit songs, wengine wamekuwa kabisa watoi ngoma au wanatoa ngoma baada ya muda fulani, kwa watu wanakuwa wanasubiri sana ndio wanaweza kutoa ngoma fulani na vitu kama hivyo hapo. So basi leo tunaweza kukuletea basi baadhi ya masaa ambao baada ya kuwa kwenye mahusiano na wameweza basi kupotea katika game hii hapa ya mziki. Basi kama baada ya Aika pamoja na Real kutengwa sana majukumu ya kifamilia, tumeona wote kabisa wamepotea kwenye game. Baada ya Sha kuolewa na Master J, tunaona kabisa Sha amepotea katika game ya mziki, hatusikii tena ngoma zake na vitu kama hivyo hapo. Hizo business kuanza mapenzi na Abela, wote wamepotea kwenye game, hatusikii tena ngoma kutoka kwa hizo business pamoja na Abela. Lakini pia kwa kutumia mfumo hao hao wale ambao nimewataja hapo juu, inabidi basi Nandy pamoja na Billnass wasikurupuke wakafunga ndoa. Wakioana tu basi mziki ndio basi tena, watahudumia ndoa na mziki, kutokana na ndoa na mziki haviendani. Unaona kunakuwa na ile serious, bwana usiende sijui na nini na vitu kama hivyo hapo, na kwa hiyo inafanya basi mziki kuweza kustop na kuweza basi kuhudumia ndoa. Ni bora basi waendelee sio kama vile waendelee kuchezeana, hapana. Ni bora basi waendelee kuwa hivi hivi, ili waendelee basi ku design kama vile kuzoeana kiasi kikubwa hivyo ndio wako kwenye mahusiano kwa muda mrefu, lakini inabidi basi waendelee basi kuzoeana to the maximum ili basi Nandy na Billnass wawe na ule ukaribu wa muda mrefu. Lakini pia sio kuoana ndio inafanya basi sijui mambo fulani na vitu fulani, hapana. Unajua so kuoana sio kitu cha kirahisi, kwa sababu unapokuwa kwenye mahusiano ya ndoa wewe unakuwa ni mume, wewe unakuwa ni mke, then inabidi sasa uhudumie familia yako. So ile muda sasa ukaenda sijui nataka bwana mimi niende kufanya show, sijui nataka niende nikafanye kitu fulani, nataka niende nikafanye collab na mtu fulani, kwa mtu anaanza kuingia wivu. Hivyo ndio sasa hivi hawezi kukuonyeshia wivu kwa sababu ni wakati tu wa uchumba na vitu kama hivyo, sasa hawezi kukubana bana. Lakini unapofikia kwenye ndoa unakuwa katika chini ya imiliki yake, unakuwa katika chini ya mipaka yake kwamba hichi ufanye, hichi usifanye. So Nandy na Billnass wakioana, inaweza basi mziki wao ukafa kabisa, tusiwasikie tena na tena na tena. Tunakwamba basi hii hapa The Third TV, don't forget to like, comment and subscribe ili kwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Sebastian, na wakati mwingine, bye bye.